Cha Agano la Kale. Karibu yetu maandiko yetu yote ya leo yapo kwenye kitabu cha Agano la Kale. Tutapata kitabu cha saba katika Biblia, kitabu cha Waamuzi, Waamuzi sura ya 6. Maana kitabu cha tano ni Kumbukumbu la Torati, alafu unapata kitabu cha Yoshua, kitabu cha 6, 7 tunapata Waamuzi. Tutapata ile sura ya 6 katika kitabu cha Waamuzi. Somo letu litatusimamia katika kutii sauti ya Bwana ili usifanye maovu machoni pake. Utii sauti ya Bwana ili usifanye maovu machoni pake. Maana kama utii ni rahisi kufanya maovu mbele za Bwana. Kwa hiyo tutajifunza katika Israeli ili watupe sisi mahali pa kujifunza katika maisha yetu leo. Nitasoma ule mstari wa kwanza mpaka mstari wa 6. Nitasoma. Kisha wana wa Israeli walifanya yaliyo maovu mbele za macho ya Bwana. Bwana akawatia mikononi mwa Midiani muda wa miaka 7. Mkono wa Midiani ulikuwa na nguvu juu ya Israeli. Tena kwa sababu ya Midiani wana wa Israeli walijifanyia hayo mashimo yaliyo milimani, yani mahandaki, kwa ajili ya kujificha. Basi ikawa hapo Israeli walipokuwa wamepanda mashamba, Wamidiani wakakwea na Waamaleki na hao wana wa mashariki, yani Wafilisti, wakakwea juu yao, wakapanga malago, wakaweka kambi juu yao na kuyaharibu hayo maongeo ya nchi, hata ufikapo Gaza, wala hawakuacha katika Israeli riziki wala punda. Riziki iwayo yote hawakuacha riziki ziwazo zote, kondoo wala ng'ombe wala punda. Kwa maana walikuwa na ng'ombe zao na hema zao, wakaja mfano wa nzige kwa wingi wao na ngamia zao pia walikuwa hawana hesabu, nao waliingia katika hiyo nchi ili kuiharibu. Israeli walitwezwa sana kwa sababu ya Wamidiani, nao wana wa Israeli wakamlilia Bwana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Tukae. Neno kutwezwa, kuharibiwa.
Lakini kabla sijafundisha, nitaendelea kusoma mstari wa 7 mpaka wa 10. Kisha ikawa hapo wana wa Israeli walipomlilia Bwana kwa sababu ya Midiani, Bwana akamtuma nabii aende kwa hao wana wa Israeli, naye akawaambia, yaani mateso, mapigo, maumivu, machungu yalipowafika sasa, walipoona sasa wameharibiwa kila mahali, wamezidiwa kila mahali, wamekamatwa kila mahali, wamenyong'onyeshwa kila mahali, wakakumbuka kumlilia Bwana, kumwomba, kutubu, ili Bwana awarehemu, ili Bwana awasamehe, ili Bwana awakumbuke tena. Kwa hiyo Bwana alipopata toba yao, aliposikia kilio cha toba yao cha kumlilia Bwana Mungu wao juu ya mateso ya Wamidiani na Waamaleki na wana wa mashariki ambao ni Waarabu, ambapo zamani waliitwa Wafilisti, leo tunaita Waarabu. Haleluya, haleluya.
Amina. Amen.
Kwa hiyo Bwana akamtuma nabii aende kati yao. Nabii aende kuambia nini? Biblia inasema ule mstari wa 8, Bwana akamtuma nabii aende kwa hao wana wa Israeli, naye akawaambia, Bwana yeye Mungu wa Israeli asema hivi, mimi niliwaleta ninyi mkwee kutoka Misri, nikawatoa katika nyumba ya utumwa. Tukumbuke hawa Israeli walikaa utumwani Misri miaka 430. Waliteswa, walionewa, walipigwa, walifungwa, waliuawa. Hawakuwa na heshima mbele ya Wamisri. Na ndiyo maana hata ulimwengu tunaowaita wakoloni, ambao wazungu na Waarabu, Waarabu ndio ambao walioleta mpaka biashara ya utumwa. Ni watu wenye roho mbaya, ni makatili. Kwa nini? Ni kwa sababu hawakuwa na Mungu ndani yao. Hawakuwa, maana mahali palipokuwa na Mungu wa kweli na Mungu wa mbingu na nchi, ambaye leo tunamwita Mungu wa Israeli, ndiye huyu Mungu tunayemwabudu, ndiye Mungu aliyeitwa Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Mahali ambapo Mungu huyo yupo, hapo mahali pana huruma, hapo mahali pana utu, hapo mahali pana kumthamini mwingine, pana kujali, pana huruma. Lakini Wamisri au Waarabu waliwakilisha tabia za Ibilisi kwenye maisha yao. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa walipokuwa kule Misri, maandiko yanasema wana wa Israeli walipokuwa wanateseka wakamlilia Bwana Na Biblia inasema kilio chao na mateso yao yalimfikia Mungu mbinguni. Hatimaye akasema, na nitashuka nikapate kuona kiasi cha kilio chao, kiasi cha mateso yao, kiasi cha maumivu yao, kiasi cha msiba walio nao. Amen.
Amina.
Ndio pale akampeleka Musa na Haruni waende kule Misri. Kwa hiyo waliokolewa, wakatolewa kwenye lile tanuru la moto, wakatolewa kwenye tanuru la chuma, wakatolewa kwenye lile shimo, wakatolewa kwenye lile gereza, kwenye lile vifungo, kwenye yale mauti. Amen.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ndio maana nasema katika ile 8 kipengele kinasema, mimi naliwaleta ninyi mkwe kutoka Misri, nikawatoa katika nyumba ya utumwa. 9. Nami niliwaokoa na mikono ya Wamisri na mikono ya watu, na mikono ya wote waliokuwa wakiwaonea. Unaona hapo? Maana ni kwamba sasa walitolewa waje katika mikono ya Mungu, ili Mungu wao sasa apate kuwalinda, apate kuwakinga, apate kuwatetea, apate kuwazingia, apate kuwa ngome yao, ili pasiwepo mwingine anayeweza kuja kuwaonea tena, ili wapumzike, ili watulie, wapate raha, wafurahi na Mungu wao. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Inaendelea kusema, nami naliwafukuza watoke mbele zenu, nami niliwapa ninyi nchi yao. Kisha niliwaambia, mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Amen.
Amina.
Mimi ndimi Bwana Mungu wenu, msiiche miungu, yani msiiabudu. Msiiche miungu ya Waamori, yani yale mataifa ya wale mataifa ambayo mwaketi katika nchi yao. Lakini unaona mstari wa mwisho anasema, nabii anawaambia sasa, sababu ya nyinyi kuonewa, sababu ya nyinyi Wamidiani kuwa na nguvu juu yenu, anasema lakini hamkuitii sauti yangu. Yaani Roho wa Bwana anasema na Waisraeli katika kinywa cha nabii. Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Kwamba hivi wewe ambaye na ndivyo Mungu tunayemwabudu wa Kristo tuliopo leo duniani ndio huyo Mungu wa Israeli. Hayupo Mungu mwingine wa kweli, hayupo Mungu mwingine apasaye kuabudiwa, hayupo Mungu mwingine ambaye ndiyo muumba wa mbingu na nchi, ni Mungu wa Israeli. Amen. Amen. Haleluya.
Amen.
Ambaye ndiye sasa baadaye akasema kwamba nitakuwa Mungu wa dunia nzima, ili mataifa yote wamjue, mataifa yote wamwabudu, mataifa yote wampe ibada, mataifa yote wapate kujua neno lake na sheria zake, ili waweze kumcha yeye tu. Haleluya.
Amina.
Sasa katika Agano Jipya alikuja katika kujifunua katika mwili, katika Kristo. Na ndiyo maana Yesu akasema mataifa yote yahubiriwe kwa jina lake. Jina la nani? La Yesu. Lihubiriwe kwa mataifa Tena akasema na mataifa yote watalitumainia jina hilo.
yote.
Mahali ambapo mtu ana Yesu, amemwamini Yesu, amemjua na kumwelewa na kumuishi. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Hataonewa. Amen.
Amina.
Huo ndio ukweli. Mahali ambapo pana ushirika na Yesu. Yesu ni Bwana wa mabwana. Yesu ni mfalme wa wafalme.
Amen.
Yesu ni Mungu mwenye nguvu. Yesu ni Baba wa milele.
Amen.
Yesu ni aliye juu ya mambo yaani mengine vingine vyote vipo chini yake.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo wakuu wa giza, falme zile za uovu, zile nguvu za giza, kazi zote za shetani katika ulimwengu wa roho, mahali ambapo Yesu pana ushirika naye, Yesu ambaye amekuwa ngome, amekuwa mamlaka ya kukutawala wewe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Hauwezi ukaonewa. Amen.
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 Amina.
Ndio maana hapa nawaambia kwamba hamkuitii sauti yangu, na ndiyo maana kwa kutokutii sauti ya Bwana, amen.
Amen.
Maana yake nini? Kutokutii sauti ya Bwana, mtoto wako ambaye hakutii sauti yako, eh?
Amen.
Anaonekana wa tabia gani?
Mbaya.
Eh?
Mbaya.
Ni mtoto ambaye amekudharau, ni mtoto ambaye amekupuuza, ni mtoto ambaye ameondoa nini ile heshima kwako, ameondoa nini ile adabu, ile nidhamu, ile thamani kama wewe ni mzazi. Lakini turudi kwenye maisha ya kifamilia, maisha kama mzazi, wewe mama au baba, mtoto anayekupuuza, mtoto anayekudharau, mtoto ambaye hakusikilizi. Amen.
Amina.
Anasababisha nini kwako? Eh? Kwako anaomba nini? Anaomba hasira, anaomba ukali, anaomba ghadhabu. Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Na wewe utamfanya yule mtoto, wewe utamuondolea thamani kama mwanao. Yule mtoto utamfanya kama watoto wengine. Utamfanya yule mtoto kama adui, hutamfanya kama mwanao mpendwa. Utakuwa na ghadhabu naye, hutakuwa na amani naye, si ndio?
Ndio.
Si ndio kwa wazazi tulivyo? Ni kweli hilo haipingiki. Na mara zote mtoto anayekuwa hakutii, maana yake ni kwamba hivi hataweza pia kukunena vizuri mbele ya watu wengine. Haleluya, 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 haleluya.
Amina. Amen. Amen. Amen.
Atafanya tabia za nini? Za hovyo machoni pa watu wengine. Sasa zile tabia za yule mtoto, hata kama yule mtoto atakuwa katika hili ninalozungumza, amekupuuza, amekudharau, lakini bado kwenye tabia zake yule mtoto bado ataendelea kukuvua nguo. Maana si watasema huyu mtoto wa fulani, mtoto wa fulani. Na hakuna mzazi anayemkataa mtoto wake, bali kinachomkataa ni zile tabia, ni zile tabia.
Tabia.
Ndivyo alivyo Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwamba wewe kama ni mwanaye, kama ni mzao wa Mungu, Mungu amkatae mwanaye, ila anachokikataa ni nini? Ni ile tabia. Sasa tunasoma hapa kwenye hii Waamuzi, ndio itufundishe sisi leo kwamba walipokosa, walipokuwa hawaitii sauti ya Bwana Mungu wao, na ndivyo na wewe utakapokuwa uitii sauti ya Bwana Mungu wako, maana yake ni kwamba hivi hofu ya Mungu wako moyoni mwako inafanyaje? Inaondoka. Na hofu ya Mungu ikiondoka, kitu gani unakikaribisha? Ni kitu gani unakikaribisha?
Ni nani utakayekuwa unamkaribia?
Shetani.
Kama Mungu utakuwa umtii sauti yake, ni nani utakayekuwa unamsikiliza sasa? Ni nani utakayekuwa unamtii sasa?
Shetani.
Ni nani ambaye atakayekukaribia tena wewe?
Shetani.
Utaandamana na nani? Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Sasa hapa anasema kisha wana wa Israeli walifanya yaliyo maovu mbele za macho ya Bwana. Bwana akawatia mikononi mwa Midiani. Akawatia, akawaweka. Ni kama vile sasa akawachukua, akaondoa kwenye mikono yake na kwambia sasa ninyi hamstahili kuwa mikononi mwa, akaenda kuwaweka kule kwa Wamidiani. Wamidiani ni mataifa pagani. Maana yake ni hivi, unapokuwa umeokoka unakuwa katika mamlaka ya Yesu, maana mwenye wokovu ni Yesu. Amen.
Amen.
Sasa kama mwenye wokovu ni Yesu na wewe umeokolewa, maana kwamba sasa hii waovu au uovu usiwe na nguvu. Na ni kweli unapookolewa, unapokuwa ndani ya Yesu, Yesu ndio sasa yeye anafanyika nguvu yako wewe, anafanyika kinga, anafanyika ulinzi, anafanyika ngome. Yaani ni sawa wewe sasa umepata mahali pa kujivunia, umepata mahali pa kujidai. Amen.
Amen.
Ni kama mtoto akigundua baba yake ana nguvu kwenye jamii, atakuwa anachokoza watu akijua kwamba baba yake anafanyaje? Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Na ni kweli kwamba mtoto yeyote hata asijue nguvu za baba yake zilivyo, lakini kimbilio la mtoto na usalama wake ni baba.
Ni Baba.
Atakwambia nisiende kumwambia baba. Sasa hapa Mungu alipoona sasa hawaitii sauti yake. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Ni kweli. Ndivyo hata kwetu inavyokuwa. Kwamba Bwana akawatia mikononi mwa Midiani muda wa miaka 7. Biblia inasema mkono wa Midiani ulikuwa una nguvu juu ya Waisraeli. Tena kwa sababu ya Midiani, wana wa Israeli walijifanyizia hayo mashimo ya milimani mahandaki kwa ajili ya kujificha, maana walikuwa wanawaogopa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo Wamidiani wakawa na nguvu juu ya Waisraeli miaka 7. Kila wakipanda mashamba yao, wakipanda vyovyote wanavyovipanda, wao wanalima, wanafyeka misitu, wanafyeka mapoli, wanalima wanavyolima vyovyote vile walivyokuwa wanalima, wanalima, wanapalilia, wanalinda ndege na nini, lakini mazao yakikomaa, haleluya, ndivyo alivyo.
Amina.
Ni kwamba hivi kwamba kama Bwana amekukataa, ameondoa mkono wake kwako, haleluya, ndivyo itakavyokuwa.
Amina.
Utafanya kazi, lakini mapato ya kazi yako hutayaona. Adui anakaa pembeni, anakusubiria wewe ufanye kazi, wewe uhangaike, wewe ulime, wewe ufanye biashara, wewe unajihimu kila asubuhi, mwisho wa mwezi ukipokea mshahara, adui anafanyaje? Anakuja.
Haleluya.
Amen.
Sasa leo hutaona adui, inawezekana hata wakati mwingine unaweza hata kuibiwa, unaweza hata kuporwa, unaweza hata kunyang'anywa, lakini usiponyang'anywa, usipoporwa, usipoibiwa, Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Misiba inakuja Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Misiba inafanyaje?
Inaongozana.
Inaongozana. Magonjwa yanafanyaje?
Yanaongozana.
Yanaongozana. Matatizo yanafanyaje?
Yanaongozana.
Yanaongozana. Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo malengo yote unajiwekea yanakuja, misiba inafanyaje? Inapora. Masherehe yanafanyaje? Yanapora. Harusi zinafanyaje? Zinapora. Magonjwa yanafanyaje? Yanapora. Ndugu wanakuja wanapora. Amen.
Amen.
Wewe unajidhania kwamba ni mtu mwenye huruma, ngoja niwasaidie. Kumbe ndio Wamidiani wanachukua.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kwa sababu pato lako au jasho lako 90% la pato lako au 75% uwe unalifaidi wewe, ili 25% ndiyo ndugu nini, si ndio?
Amina.
Eh? Sasa wewe utapata 25%, 75% yote inafanyaje?
Inaondoka.
Inaondoka. Haleluya, haleluya.
Amina. Amen.
Kwa nini hawa Bwana aliwapa miaka 7? Kwamba walipokuwa wanalima, walipokuwa wanafanya hayo mambo, walipokuwa wanachunga, inaonekana Waisraeli, maana kufanya maovu machoni pa Bwana, inawezekana mapato waliokuwa wanayapata ya mashamba walikuwa wali pamoja na Bwana. Wakipata wanauza, wanakutolea miungu kwa siri, wanakutolea miungu, na miungu ilikuwa ni miungu wa wapagani, ilikuwa ni miungu ya mataifa. Sasa mnatoa kwa Mungu, unaenda kwa mataifa. Ambia kumbe mnapenda kwa mataifa, ni bora muende huko. Sasa ndio maana kila wakipanda, wakati wa mavuno ukifika, Wamidiani wanakuja wanavamia mashamba. Wanasema, maandiko yanasema wakijenga nyumba hawakai, anakuja kukaa Midian adui. Kwa hiyo utahama mji huu, ngoja pengine mahali hapa watu pana watu wabaya, pana wachawi, ngoja nikimbilie. Bwana Yesu apewe sifa. Kule unakoenda utataabika, utajenga nyumba, litakuja jambo lingine, yatakuja matatizo ambayo yatakufanya ukimbie.
Amina.
Utajenga nyumba, unajengea wenza, wewe utakaa.
Wenzako.
Utazaa watoto unazalia. Hapo ndio anasema, panasema hivi. Panasema hivi. Tatu. Basi ikawa hapo Israeli walipokuwa wamepanda mashamba, Wamidiani walikwea na Amaleki na hao wana wa mashariki wakakwea juu yao, wakapanga marago. Marago maana yake ni kambi. Amen.
Amen.
Amen. Na kuharibu hayo maongeo ya nchi. Maongeo ni mazao, kondoo wala ng'ombe wala punda, walikuwa wanawachukua, wanabaki hawana kitu, wanaanza moja tena. Hata kipindi wanachoanza wale yule adui akija kukusanya, akija kupora, yeye harudi tena, anasubiria wewe taabika. Amen. Haleluya.
Amina.
Unazaa watoto, unateseka na mimba, unateseka na kulea watoto. Wanapofikia binti wazuri, vijana wazuri, wanakuja wanapora vijana, wanapora mabinti, wanabaki tena yatima.
Amina.
Yaani wao wanaangalia msimu, wameshakuwa. Wanaangalia msimu, si hata wachawi si ndivyo walivyo?
Eh.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ameshachukua mimba. Ngoja, maana wengine wanaharibu mimba. Wengine ngoja azae kwanza.
Amina.
Wanazaa, wanalea. Wanapofikia hatua na wewe sasa uanze sasa kutulia, ufanye mambo yako vizuri, anakwenda. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ameshaolewa, sawa, ameolewa. Ukiolewa, ukiingia ndani ya nyumba tu, ukianza maisha yakianza kukaa vizuri, inakuja hii. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kwa hiyo unaweza kukuta mwanamke anaolewa na wanaume 7, 8, 9. Mija anakuja anaua mume, anaua mume, anaua mume, anaua mume. Au anaua mke, au wote anawachukua. Kwa hiyo kuna faida kubwa kutii sauti ya Bwana.
Amina.
Amen.
Amen.
Tuwe tunaomba, tuwe tunaabudu, tuwe vyovyote tufanyavyo, lakini ndani ya kuabudu, ndani ya kuomba, ndani ya kwenda kanisani, ndani ya kwenda kwenye ibada, uwe ndani ya kuitii sauti ya Bwana Mungu wako. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo Biblia inasema waliteseka miaka 7. Walikuwa wafurukuti. Kila wakiinuka wanashushwa. Amen. Amen.
Amina.
Amen. Bwana Mungu ndiyo mlinzi mwaminifu wa maisha yako.
Amina.
Sio kitu kingine chochote. Sasa Wamidian leo wapo ambao ni mataifa waliotuzunguka. Mataifa ambao waliokufanyaje? Waliokuzunguka. Maana mataifa ni mtu asiyemjua Mungu.
Amina.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo unaweza ukakaa hapo hapo nyumbani ulipo, mume, watoto wako, wazazi wako, ndugu zako, hawa ndio Wamidiani. Maana hawamjui nani? Mungu. Kwa hiyo hawa wasiomjua Mungu ndio watakutesa, ndio watakuonea. Maana wasiomjua Mungu ndiko uchawi uliko.
Amina.
Wasiomjua Mungu ndio wezi waliko.
Amina.
Wasiomjua Mungu ndio wanyang'anyi waliko. Lakini mtu anayemjua Mungu hakuna uganga kule, hakuna anayemcha Mungu hakuna uchawi. Anayemcha Mungu hana ushirika, anayemcha Mungu hana ushirika na pepo.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hana ushirika na mizimu, hana ushirika na matambiko, hana ushirika na majini, hana ushirika hayo. Lakini hawa wasiomjua Mungu wana ushirika nayo. Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kumcha Mungu ni mtu anayeitii sauti ya Bwana. Kuna watu wanaweza wakawa wanaingia kwenye majumba ya ibada, wewe unadhani wamcha Mungu, lakini si huko huko tulikotoka, huko tulikotoka tulikuwa tuingie na wachawi humo ndani.
Tunaingia nao.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwani wanaologa hawasali?
Wanasali.
Wanaoua hawasali?
Wanasali.
Wanaoiba hawasali?
Wanasali.
Si wanasali?
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen. Lakini wanasali nje ya Bwana, ya Bwana, maana hawaitii sauti ya Bwana.
Ya Bwana.
Na watawezaje kuitii kama Bwana mwenyewe hawamjui? Unamtii yule unayemjua.
Amina.
Huwezi kumtii usiyemjua.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Hivi wewe unafikiri kwa mfano serikali ya Tanzania sheria zake zingekuwa Ikulu tu pale pale, haziendi mpaka kule kwa balozi kule chini, hivi watu wangekuwa wanatii? Na ndio maana wameweka mamlaka yule ambaye anayetoa sheria ameweka mamlaka ya kuwasimamia watu mpaka kule kwenye kaya. Kuna mwenyekiti wa kitongoji yupo pale, yule ndio anayesimamia nini? Sheria. Kama mimi.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Makao makuu ya Mungu yako wapi? Serikali kuu yake iko wapi?
Mbinguni.
Ndiko Yesu ali?
Aliko.
Amen.
Amina.
Lakini kanisa liko wapi?
Duniani.
Wakristo wako wapi?
Duniani.
Sheria yake iko wapi? Kwa ameitoa ile sheria kule ije duniani. Sasa na mimi amenipa simamia.
Amina.
Amen.
Sasa mimi ndio nitajua wewe unatii sauti ya Bwana ama la. Sawa?
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ndio maana ukisoma pale kwa Israeli walipomlilia sasa, ukumbuke kwamba wakati wametiwa mikononi mwa Wamidiani walikuwa hawana nabii, walikuwa hawana mtumishi yeyote anayesimama juu yao katika mambo ya Mungu. Ndio maana walikuwa wanajifanyia vyovyote waitakavyo. Sasa walipomgeukia Mungu wakumbuka, Bwana akawaletea mtumishi, akawaletea awaambie kwa nini Bwana aliwatia kwenye mkono wa Midiani. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Zaburi ya 15. Zaburi ya 15. Zaburi ya 15. Zaburi, Biblia yako angalia Zaburi. Zaburi ya 15. Zaburi ya 15. Zaburi ya 15. Angalia mstari wa 4. Mstari wa 4 unasema hivi: machoni pake mtu asiyefaa. Umeliona hilo neno?
Amina.
Eh?
Amina.
Eh?
Amen.
Haya, mimi nasoma machoni pake mtu asiyefaa ufanyaje?
Kudharauliwa.
Ufanyaje?
Kudharauliwa.
Ufanyaje?
Kudharauliwa.
Ufanyaje?
Kudharauliwa.
Udharauliwa. Sikiliza. Hata wanadamu kama hawaoni kwamba wewe kama wanaona wewe huwafai kwenye jamii, hata jamii sitakudharau. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Amen. Machoni pake mtu asiyefaa hudharauliwa. Maana ni kwamba hivi watu wakutazamapo, wanapokuona, wakuone wewe ni mtu wa tabia gani, wakuone wewe ni mtu ambaye katika jamii, je, una sifa gani? Amen.
Amen.
Kama una sifa mbaya, kama una tabia mbaya, machoni pa jamii pia unadharaulika. Sasa hapa anaongelea habari ya kwa Bwana kwamba machoni pake mtu asiyefaa hudharauliwa, bali huwaheshimu wamchao Bwana. Kwa hiyo Bwana anawaheshimu watu wanafanyaje? Wamchao. Kinyume cha hao machoni pa Bwana hudharauliwa. Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Ili Bwana, ili usidharaulike mbele za Bwana, ili uheshimike mbele za Bwana, tii sauti yake. Amen.
Amina.
Amen. Haleluya.
Amina.
Tii sauti ya Bwana. Shika neno lake. Shika mafundisho yake. Ishi kama unavyofundishwa. Ishi kama unavyoelekezwa. Ishi kama anavyotaka. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Biblia inasema kwamba hivi mtu mmoja atafukuza watu 100. Yaani utakuwa una nguvu za kushindana au kupigana au kupambana na kundi la watu 100. Na watu wawili wa kwenu mtafukuza watu 1000. Amen.
Amen.
Yaani kama nyinyi ambao mlioamini katika huyo Mungu ambao mpo wawili, maana mnakuwa na nguvu za kushindana na kuwashinda maadui majeshi 1000. Sasa kanisa sasa haliwashindi maadui 1000 kwa maana ya watu 1000. Kanisa halina vita kwa jinsi ya mwili. Kanisa halina maadui kwa jinsi ya mwili. Kanisa, vita vyetu havipo kwa jinsi ya mwili. Hatupigani na watu kwa jinsi ya mwili. Nguvu za kanisa zina uwezo katika Mungu, Katika ulimwengu wa roho, kwamba katika ulimwengu wa roho kukiwa na maadui 1000, ninyi wawili mtawakimbiza. Hao maadui ni majeshi ya pepo wabaya.
Amen.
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 Kwamba mbele yako kama kuna nguvu za giza katika ulimwengu wa roho zinakusanyana kwa ajili yako wewe, ili ya kwamba wewe zikuharasi. Amen.
Amen.
Amesema kila silaha itakayofanyika kwako haitafanikiwa.
Amen.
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 Amina.
Na kila ulimi utakao kuhukumu wewe kuwa mkosa utauhukumu wewe.
Amina.
Amen.
Amen.
Kwa nini nasema kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa? Haiwezi kufanikiwa kwa mtu ambaye anayemtii Kwa mtu ambaye Bwana anapendezwa nawe.
Bwana.
Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Na kila ulimi utakao kuzushia, utakao kutungia yale na hayo, watakao kunena hiki na kile, kwa kuwa wewe ni mwenye haki, kwa kuwa unamcha Bwana, hautendi uovu, wanakutupia ubaya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wewe sasa utauhukumu huo ulimi.
Amina.
Amen.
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 Yaani ukisimama kwamba sasa nataka kubatilisha kinywa cha huyu anayeeneza mabaya yangu, anayenisambazia tabia mbaya, wewe ukimkabidhi kwa Bwana, Bwana ukimwambia huyu ndio anatumika na shetani, awe adui mbele yangu.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kibao kitageuka, atachukiwa yeye.
Amina.
Amen.
Amen.
Ila wewe machoni pa Bwana. Amen.
Amina.
Upate kumtii. Adui hatakuwa na nguvu juu yako chochote, wala hata pesa yako haitaliwa hovyo hovyo. Watu watahangaika, chuma ulete kwa, hakuna chuma ulete kwa mtakatifu.
Amina.
Chuma ulete ni pepo.
Amina.
Chuma ulete ni roho za kichawi, ni roho zinazotumika na majini. Kuna watu ambao wanatumia majini kwenda kupora hela za watu majumbani. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Yako majini yanayotumika kwa kushughulikia mambo hayo. Ngoja ipo siku nitawafundisha tabia za majini. Kila jini na tabia zake. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kama ulivyo majina ya watu, majina ya watu haya, kila jina lina maana yake, lina maana yake.
Na maana yake.
Na si tu kwamba lina maana yake kwamba hivi ukumbuke jina ni nafsi ya mtu. Jina ni nafsi, jina ni roho ya mtu, ya mtu.
Ya mtu. Ya mtu.
Jina ni tabia ya nani?
Ya mtu.
Kwa hiyo jina linatambulisha mtu alivyo. Sasa ukiwa na jina, maana ya jina hilo ukiwa nalo na tabia zake, kuna asilimia kubwa tabia zake ukawa nazo.
Hapo sasa.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wewe umewahi kusikia mtu anaitwa Iskariote? Wewe umeona Wakristo wanazaa mtoto wanamuita Iskariote?
Hamna,
Eh?
Hamna.
Eh?
Hapana.
Hapana. Wewe umewahi kusikia Wakristo au tu watu wakamwita mtu anaitwa Lucifer?
Mm.
Eh?
Hamna hiyo.
Lucifer ni shetani. Hawezi kumpa mtu jina Lucifer. Hawezi kumpa mtu jina Iskariote. Sababu anajua roho ile ukiweka Iskariote maana yake atakuwa msaliti. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya. Ndio unakuta watu wengi majina yao wanapenda majina ya wale waliokuwa na sifa sifa.
Amen.
Petro, Yohana, Elia, Samueli, Yakobo.
Yohana, Samueli, Yakobo,
Unaona hiyo?
Esther, Esther,
Mariamu, Elizabeth, Esther, Unaona hiyo? Wanasema, lakini wanapenda majina yale, lakini wao wenyewe tabia zao hazipo sawa na watu wenye majina hayo.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Musa, Ibrahimu, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo Biblia inasema machoni pake mtu asiyefaa kudharauliwa. Usiwe mtu usiyefaa machoni pa nani?
Kwa Bwana.
Utadharauliwa. Amen.
Amen.
Hata uombeje, hata usalije, sababu ya sala simfikie Mungu, si ndio?
Ndio.
Sababu ya sala imfikie nani? Sasa yeye amesha kuona kwamba wewe machoni pake ufanyaje?
Ufai.
Ufai. Na ndiyo maana kinachochangia watu leo, yaani wewe kama unafaa machoni pa Bwana, kama wewe unatii sauti ya Bwana, kama wewe unapendezwa machoni pake Bwana, hata kwenye mambo ya ibada hutahangaika, hutatangatanga. Amen.
Amina.
Kwa nini watu wanatangatanga kuhusu hata habari ya maombi? Amen.
Amina.
Kwa nini? Kwanza hawamjui Mungu. Pili, hawaishi katika tabia za Mungu huyo. Sauti ya Mungu huyo haipo kwenye maisha yao. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini wewe kama sauti ya Mungu huyo iko kwenye maisha yako, unatembea naye, neno lake unalo, unafanya kama ambavyo atakavyo, kwamba unamcha Bwana, hautahangaika. Hakuna kitakacho kuzuru. Amen.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini tujifunze kwa wale wa Israeli. Baada ya kuonekana miaka 7 wapo chini ya adui. Lakini Biblia inatukumbusha. Hebu turudi kwenye ile Waamuzi. Hebu turudi Waamuzi 6 kurasa wa 274. Tuangalie, tusome mstari wa 6 tu. Israeli walitwezwa, waliharibiwa, maadui waliharibu kila kitu. Usikubali shetani aharibu maisha yako. Amen.
Amen.
Walitwezwa sana kwa sababu ya Wamidiani, nao wana wa Israeli wakamlilia Bwana. Kwa maana kwamba hivi tujifunze namna ya kumlilia Bwana.
Amina.
Kumlilia Bwana, yani kumtafuta Bwana uso wake, kumrudisha katika hali ya uhusiano kati ya wewe na yeye, kumkaribia Bwana tena katika njia zake. Wakamlilia kwa sababu waliona Bwana hayuko pamoja nao tena, amewatupa, amewaacha. Lakini kiukweli kwamba Bwana hamwachi mtu, Bwana hamtupi mtu. Tena yeye anasema kwamba yeye hapendi amtese mtu, bali mtu anajitesa mwenyewe.
Mwenyewe.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Kwa hiyo ukumbuke kwamba wakati mateso yanapokuja, mateso yanapokuandama, kumbuke kuna mahali umemkosea nani?
Amen.
Mlilie Bwana, mtafute, tafuta tena uhusiano wake, mkaribie. Amen, amen.
Amen. Amina.
Mwambie Bwana na utaka tena mkono wako. Mwambie Bwana na utaka tena uso wako. Mwambie Bwana, nilipokuwa natembea na wewe, hakika nilikaa katika hali ya amani. Mwambie Bwana, nahitaji nikaribie tena. Amen.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Kwa hiyo wale waliokuwa wanakuonea, chochote kilichokuwa kinakuonea, Bwana akikukaribia anakuwa mlinzi wako.
Na hakuna kitu kizuri wewe mwenyewe ukiweka mahusiano mazuri na Mungu. Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Yaani usitafute watu wafanyike msaada kwako, hasa mwenyewe ndio utafute mwenyewe, Bwana ndio awe mnani? Awe msaada wako. Watu watachoka, watu watakufa, watu wataumwa, watu watasafiri, watu hawatakuwepo. Lakini Bwana Yesu haumwi. Bwana Yesu hasafiri.
Amen.
Unakumbuka Elia aliwaambiaje wale manabii wa Baali? Wale wakati walipokuwa wanatoa dhabihu, kama nini? Kama Baali ndiyo Mungu. Si ndio? Amesema nyinyi anzeni nyinyi kuomba Mungu wenu tuone kama moto utafanyaje. Yule Mungu atakayeshusha moto ndio atakuwa Mungu wa kuabudiwa. Si ndio?
Amina.
Haya, wale wanaabudu Baali si wakaanza kumwomba Mungu wao?
Ndio.
Si ndio? Wakamwita, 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 wakamwita. Ikafika mpaka wakajikatakata na nyembe. Si ndio?
Ndio.
Unajua anayetaka damu ni nani? Si shetani.
Eh.
Kwa hiyo Baali alikuwa ni shetani. Haya, wakamwita, wakajikatakata na nyembe. Elia akamwambia, inawezekana pengine mwiteni, uende pengine amelala. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haya, wanakaza na kuomba. Haya, kazani, kazani. Uende pengine amesafiri. Asikie sauti mnamuita karudi.
Amina.
Sasa Bwana Yesu wetu hasafiri. Bwana Yesu wetu halali.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Wala sio kiziwi kwamba sisikie. Amen.
Amen.
Bali ni kwamba hivi anaziba masikio maombi ya mtu mwovu. Hivi hata wewe mtu ambaye amekutukana wewe, amekukashifu, amekudharau, amekusimanga, amekuaibisha kwa watu, alafu kesho unamwona huyo bagala bagala bagala, Bwana naomba unisaidie. Hivi wewe hivi ukimwona hivi unamtazamaje? Yaani hata kama mtu wa Mungu, Bwana Yesu amesema mkono wako ukiwa kama nakukosesha ukate. Yaani huko ndani huko kunaumba mangumi. Yaani huyu angejua mimi huku moyoni. Yaani kwa sababu ya huu wokovu wetu, sababu ya wokovu wetu huu tu. Lakini ingekuwa si wokovu, au wakati mwingine unambizia unamsogeza sogeza mahali ambapo hapana watu, ukiangalia huko hakuna watu, basi unambandika ambao yaani kumkomesha kabisa. Yaani mtu mimi amenizalisha vya kutosha hivi, alafu leo tena anakuja tena nyumbani kwangu huyu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kama sisi tunafikia hivyo, ndivyo Mungu anafanyaje? Anafikia hivyo. Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Hebu tutazame eneo lingine. Tutazame Hosea, kitabu cha nabii Hosea. Hosea, vile vitabu vya kule ukimpita Daniel. Ukipita Ezekiel unapata Daniel, Daniel, Hosea. Nabii Hosea. Tuone tena Israeli. Kwetu wanatufundisha nini? Hosea 8. Hosea 8 tumeiona.
Amina.
Mstari wa 7 na wa 8. Ukurasa 942. Unasema, kwa maana wao hupanda upepo, ambako mhubiri anasema mtajilisha upepo. Kwa maana wao hupanda upepo, nao watavuna tufani.
Tufani inapovuma sana moyoni mwangu. Angalia hiki kwamba tufani ni zorba, upepo wa kimbunga ndani ya bahari, maji yanachemka, mawimbi yanaumuka kweli kweli. Sasa unaweza watu wasikuone kama wewe una mapito, watu wasikuone kwamba wewe unateseka, watu wasiweze kuona kama wewe una shida, watu wasiweze kuona, wanaweza kuona nje uko vizuri, una uso unang'aa, si ndio? Lakini tufani napovuma sana moyoni mwangu, huona pa kujificha noni mwa Mungu, moyoni. Amen.
Amina.
Maana wakati mwingine sisi wa Kristo, sisi waaminio, kwamba tuna vita viko wapi? Moyoni. Una msiba moyoni, una maumivu na machungu unatembea nayo moyoni, una masikitiko moyoni, lakini nje ya mwili unakula pilau, unakula ugali, unakula vinono. Tena watu wakipita saa 6 au saa 7 wanasikia harufu ya vikaangizo, lakini moyoni kuna nini? Kuna tufani. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amina. Amen. Amen.
Wakati mwingine unajilazimisha, yani wanasema unajikaza kisabuni ili watu wasikuone kama wewe ni mnyonge mnyonge, lakini kumbe ni tufani unalo, unaugulia moyoni. Amen.
Amina.
Sasa Waisraeli hapa panasema, kwa maana wao hupanda upepo, nao watavuna tufani, nafaka haina bua, machipuko yake hayatoi masuke. Ndo kama yani analima. Amen.
Amina.
Ile nafaka, ule muhindi, mpunga, ngano, ulezi, mtama, shairi. Sasa kuota inaota mpaka unafika ule msimu wa kuzaa, lakini haina nini? Haina bua, haikomai, haitoi ile mbelewele. Haleluya!
Amina.
Maana ni kwamba hivi unachokifanya sawa, unachokifanya kiwe na nini? Kiwe na manufaa. Nafaka haina bua, machipuko yake hayatoi masuke. Hata ikiwa yatoa, wageni watayameza. Yaani hata kama itatoa, hata kama utapata faida, lakini faida ile hutaila wewe, wageni watafanyaje? Wataila. Usikubali mgeni ale mafanikio yako. Amen.
Amina.
Usikubali jasho lako litawanywe, litapanywe, liende kuliwa na watu wa mbali. Usikubali. Haleluya, haleluya.
Amina. Amen.
Angalia mstari wa 8 unasema Israeli amezwa. Israeli amezwa. Israeli amemezwa. Sasa wamo miongoni mwa mataifa kama chombo kisichopendeza, ambaye alikuwa ni taifa lenye nguvu, taifa la Mungu, Taifa lililokuwa linaogopeka, taifa lenye utukufu mbele za Mungu na mbele za ulimwengu, taifa ambalo lilikuwa ni bora. Lakini rudi hata mpaka sasa hivi, sikiliza sifa ya Wamarekani ambalo ni taifa kubwa, taifa ambalo lenye nguvu kiuchumi, kijeshi, si ndio?
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Sifa zile za Uingereza, sifa zile za Ujerumani, zile sifa zilikuwa ziwe kwa Waisraeli. Lakini mkisoma Bwana anasema, haleluya, utukufu wenu nitawapelekea mataifa. Amen.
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 Amina.
Amen.
Amina.
Haya, leo Israeli kwa amemezwa, si ndio?
Ndiyo.
Amemezwa. Ile hali ya kutawala atawale, amemezwa. Hata kiuchumi yuko mbali, hayupo kwenye miongoni mwa yale mataifa G7, yale mataifa makubwa saba ya kibiashara, ya viwanda, si ndio? Hayupo kule. Mataifa saba yenye nguvu kijeshi hayupo kule. Yuko Marekani, yupo Mrusi, yupo Mwingereza, yupo Mjerumani, yupo Mfaransa, yupo Mjapani, na sasa hivi yupo Mchina. Yeye hayupo kule. Amemezwa. Mahali ambapo wewe uwe na nguvu za kukemea, nguvu za kuangamiza, nguvu za kubomoa, nguvu za kuharibu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Umemezwa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Badala ya wewe kuwakemea, wanakukemea wewe. Badala ya kuharibu wao, wanakuharibu wewe. Badala ya kuangamiza wao, wanakuangamiza wewe. Badala ya kuwang'oa wao, wanakung'oa wewe. Amen.
Amen.
Lazima wewe urudi, lazima udai kwamba mimi ni taifa lenye nguvu, ni chombo chenye nguvu, ni chombo chenye mamlaka.
Amen. Amina.
Wewe si wa kuonewa onewa, wewe si wa kunyang'anywa mapato yako.
Amina.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amina. Amen. Amen.
Lazima ukatae chochote unachokiona si sahihi katika mwili wako, katika maisha yako. Unachokiona hiki hakiko sahihi, usikataa. Kifungie na kukifungia, usikubali kumezwa. Amen.
Amina.
Amen.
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 Usikubali. Lazima ufike mahali utazame, wapi nimemezwa mimi. Lazima udai haki yako. Amen.
Amen.
Haki yako ni nini? Haki yako ulale usingizi mzuri, ule vizuri, uvae vizuri, uwe una afya nzuri, si ndio?
Amina.
Hiyo si ndio haki yako?
Ndiyo.
Eh?
Amina.
Yaani, sikiliza, watakatifu, utajiri si wa lazima. Amen.
Amina.
Ile ni ziada, lakini cha lazima ulale pazuri, na kulala pazuri na pamoja na nyumba nzuri. Amen.
Amina.
Maanake ulale pazuri na nyumba hizo ndio, hiyo ni lazima, hiyo ni haki yako. Kuvaa vizuri ni lazima. Amen.
Amina.
Kula vizuri ni lazima. Amen.
Amina.
Sio hiari. Maana ndizo nguzo tatu za mwanadamu: kula, kuvaa, kunywa na kingine malazi, kulala.
Amina.
Amen.
Amen.
Nyinyi hamjasoma maandiko yanasemaje? Na malazi yawe safi.
Safi.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Malazi yawe safi.
Safi.
Malazi maana yake ni kwamba chakula, nyumba, mavazi, si ndio?
Amina.
Yaani hiyo lazima udai haki hiyo, uvae vizuri. Sio kuvaa mitumba mitumba tu. Lazima akili yako ifanyaje? Ipanuke.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Zipo nguo nzuri kabisa za 15,000, za elfu. Sasa unakosa mpaka nguo ya shilingi 20,000. Wewe lazima usagule sagule manguo waliokojolea mikojo huko. Na mwingine anaenda kununua mpaka underwear.
Kweli.
Anakwenda kununua mpaka sidiria.
Kweli kabisa.
Sidiria za wenye ukoma, sidiria za wenye kansa.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Yaani mpaka nguo ya ndani eti mtumba. Wewe? Hapana bwana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Shilingi ngapi hiyo ya ndani? Shilingi 3,000, shilingi 4,000. Unataka mtumba ya shilingi 500. Kamechoka mbaya. Yaani hata Mungu anakuona wewe ni mjinga kabisa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Tusiwe wajinga kiasi hicho. Ukiwa wa aina hiyo, ndio maana hata malazi hayatatoka, utakuwa na afya nzuri. Maana yake nini? Hata kula utapenda kununua vile vya chini chini. Hapana bwana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Na bahati mbaya hakuna mitumba ya chakula. Ungekuwa na mtumba wa chakula watu wangekwenda kufanyaje? Wangeenda kununua. Hapana bwana. Tukatae kumezwa kwa aina hiyo.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Mungu anakupa miaka, miaka anakupa miaka. Miaka, Mungu mwaka huu nakataa kulala kwenye mkeka au kigodoro cha wanani, vile vigodoro vya choka mbaya vile vya ambao ukilalia mwezi mmoja kimesha bonyea. Zinabaki mbaya chaga tu ndo zinalala mgongo. Mwambie hapana, na mimi nataka leo nayotangaza kwenye redio.
Amina.
Inawezekana.
Amina.
Biblia inasema penye nia, kisiasa wanasema penye nia pana njia. Lakini kibiblia wanasema penye nia pana kibali. Palipo na nia pana nini? Pana kibali. Nia yako ni nini? Sasa hiyo nia yako ndio utapata nini? Kibali chako. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Siku nyingine wewe ukitembea watu wageuze shingo waseme hivi ni yeye kweli huyu mama Daudi huyu au ni nani? Yaani hawakuelewi kwa sababu umewapoteza kabisa.
Amina.
Amina.
Lakini anasema ngoja, mimi sauti ya mama Daudi naijua. Wanasikilizia, wanakuchokoza kwa makusudi. Ah, ni yeye kumbe.
Amina.
Lakini ukijifanya tu kila siku wewe ni mnyonge, utabaki kuwa mnyonge hivyo hivyo. Lazima kataa kumezwa. Mwambie Bwana nataka afya yangu. Mwambie Bwana nataka haki yangu, nilale vizuri, nile vizuri. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata wakifika ndio, hata kama wakifika nyumba yako ikuta haina sakafu chini, lakini siku wakute wakienda chumbani wakute bonge la mkitanda huko kule. Mbona kumbe una kitanda kizuri, kumbe una godoro mkubwa namna hii. Kumbe tunakuona kwa nje kama, lakini kumbe huko ndani umeficha. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Lakini pamoja na Israeli wamemezwa katika hali ya kuitawala dunia katika nguvu za kijeshi, nguvu za kiuchumi. Lakini waambieni ukweli, kama mnafuatilia mambo, hakuna taifa bora duniani linaloongoza kwa afya bora kama Israeli. Mataifa yote sawa wana silaha, amen, Wana nguvu za fedha, kiuchumi na nini, lakini taifa linaloongoza kwa ubora wa afya, watu wake wana afya bora duniani ni Waisraeli. Amen.
Amina.
Waisraeli ni watu wa Mungu.
Wa Mungu.
Sasa na wewe maana kwamba hivi ukose mali, ukose nini, lakini uwe na afya bora. Hey. Unajua hicho, umeelewa?
Amina.
Umeelewa?
Ndiyo.
Mwambie hivi, wapi na adui amemeza afya yangu? Hapana, aachilie. Siku nyingine hata kanisani huwa unaingia wa mwisho. Maanake umepigia pamba zako, watu wote wakugeuzie shingo. Amen.
Amina.
Na sasa hivi tumeweka hii tairi talazo hii kuanzia pale mlangoni kwa pale, wasikie ka ka nani huyu? Eh?
Amina.
Uso wako unafanya nini?
Unang'aa.
Unang'aa. Mwambie Bwana, hapana, malazi siyataki, magonjwa siyataki. Adui asikuonee miaka 7. Amen.
Amina.
Mlilie nani?
Bwana.
Mlilie nani?
Bwana.
Mlilie nani?
Bwana.
Mlilie nani?
Bwana.
Mlilie Bwana. Kwa hiyo hata kumlilia tunashindwa. Eh? Hivi tunashindwa hata kumuomba Bwana. Tunashindwa kujitoa, tunashindwa kujikabidhi vizuri kwa Bwana, tunashindwa.
Tunaweza.
Eh?
Tunaweza.
Yaani ushindwe kuwa na mamilioni, ushindwe hata kuomba. Eh? Hapana. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kwamba Waisraeli, anasema Israeli amemezwa. Sasa wamo miongoni mwa mataifa kama chombo kisichopendeza. Hapana, lazima ukatae. Lazima mimi niwe chombo Chombo kinachopendeza.
Pendeza.
Kwenye Timotheo anasema kwamba uwe chombo, uwe chombo cha kupata heshima. Chombo cha kupata heshima kilichotakaswa, tena kilichotengenezwa kwa kila kazi iliyo njema imfaayo Bwana.
Amina.
Lazima mwambie Bwana, mimi nataka kuwa chombo chenye heshima. Nataka kuwa chombo cha kupata heshima. Nataka kuwa chombo ambacho kinachokufaa.
Amina.
Amen.
Amen.
Niwe chombo kinachokufaa Bwana na niwe chombo kinachowafaa watu. Amen.
Amina.
Amen.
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 Wafike watu waseme hivi, ni yule? Ni yule aliyekuwa mgonjwa mgonjwa mara kwa mara, ni wewe au mwingine? Uwe chombo kinachomfaa Bwana na kinachowafaa watu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Na hii inawezekana ukiamua. Ehe, inawezekanaje? Hiyo Hosea 8:1. Rudi mstari wa kwanza. Lazima maisha yako ya kiimani yawe ni maisha. Jana juzi tulijifunza habari ya siri, si ndio?
Amina.
Yaani lazima uwe maisha yako yawe ya undani, sio ya juu juu. Zama. Amen.
Amen.
8:1 inasema hivi, ile Hosea. Tia baragumu kinywani mwako kama tai. Si mnajua baragumu? Eh? Baragumu mnajua? Baragumu ni nini? Baragumu ni kitu kinachotoa sauti, kinachopaza sauti. Sasa hapa anasema tia baragumu kinywani, yani mdomoni. Yaani paza sauti. Tia baragumu kinywani mwako kama tai. Anasema anakuja kama tai, anakuja juu ya nyumba ya Bwana, kwa sababu wameiharifu agano langu. Yaani huyo tai anakuja katika nyumba ya Bwana. Tai ni nani? Tai ni mtumishi wa Bwana. Amen.
Amina.
Tai ni mtumishi wa Mungu. Yaani atoe sauti kinywani mwake katika nyumba ya Bwana.
Kama mimi ninavyotoa sasa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anasema kwa sababu wameliharifu agano langu. Kuliharifu maana yake kulivunja agano la Bwana. Yaani watu wa Bwana hawa Israeli ambao ndio Wakristo leo wamelivunja agano. Sasa anasema basi tia baragumu, yaani weka neno la Bwana kinywani mwako, paza sauti. Amen.
Amen.
Kwa sababu wameliharifu agano langu, wameiasi sheria yangu, watanililia Mungu wangu. Yaani watu hawa ambao walioharifu hiyo sheria. Amen. Kama wale wa Midiani walipofanya makosa machoni pa Bwana, Bwana akawatia wale wa Israeli, Bwana akawatia katika mikono ya nani?
Amen. Ya Wamidiani.
Ya Wamidiani, muda wa miaka 7.
7.
Sawa?
Amina.
Sasa hapa anasema watanililia, yaani hao walioharifu hiyo sheria, waliokosa, waliovunja hiyo sheria, kwamba watanililia Mungu wangu. Wakati gani tunamlilia Mungu wangu? Ni wakati mabaya yanapokuwa juu yetu, si ndio? Tunamlilia Mungu wangu. Anasemaje? Mungu wangu, sisi Israeli tunakujua. Amen.
Amina.
Unaona? Yaani wanalia tunakujua, mbona umetuacha? Usiseme tu mimi nakujua, au usiseme tu mimi ni, usiseme Mungu wangu, Mungu wangu, si ndio?
Amina.
Haleluya.
Amen.
Hata ukisema tunakujua, hata Mungu anajua unamjua kweli, lakini umevunja nini?
Agano.
Agano lake. Tatu inasema Israeli ameyatupa yaliyo mema. Unaona? Ameyatupa yaliyo adui watamfuatia.
Mema.
Unaona kwamba unapoyatupa yaliyo mema, adui anakufanyaje?
Anakufuatia.
Anakufuatia. Sasa usiyatupe yaliyo Mwambie jirani yako usiyatupe yaliyo mema.
Mema. Usiyatupe yaliyo mema.
Ipo siku usije ukasema Mungu wangu nakujua.
Nakujua.
Sawa, unamjua. Sawa Mungu wangu, lakini umetupa yaliyo Umetupa yaliyo mema.
mema.
Sasa ukitupa yaliyo mema, adui watakufuatia. Nne inasema wamesimamisha wafalme, lakini si kwa shauri langu. Yaani wao sasa wakajichagulia watu wawatawale, wakajichagulia watu wawaongoze badala ya Bwana. Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mnakumbuka hiyo hiyo nani yule mtu anaitwa Gideon kwenye Waamuzi 8. Gideon alipoenda kupigana na Washami na alipowashinda Israeli wote wakamkusanyikia wakamwambia, kwa sababu umetutendea jambo jema hili, umetukomboa katika mikono ya Washami, sasa wewe Gideon na watoto wako na wajukuu zako wote watutawale juu yetu. Gideon aliwakatalia akamwambia, mimi wala watoto wangu wala wajukuu zangu hawatawatawala nyinyi, bali Bwana ndiye. Maana kwamba lazima kama mimi ni mchungaji ni kwamba hivi kwamba mimi siyaweke ya kwangu kuliko yale ya Bwana. Bwana ndo anatakiwa akutawale.
Amina.
Amen. Maana Bwana akikutawala yeye, mimi Gideon nitakufa, watoto wangu watakufa, wajukuu zangu wana mwisho, lakini Bwana hana. Bwana Yesu apewe sifa. Maana ni hivi, usijisimamishie kitu kingine kikaonekane kiko juu yako wewe kuliko Bwana. Bwana ndo awe juu yako, Bwana ndio akutawale. Amen.
Amen.
Bwana usimwache, maana Bwana anafuatana wewe siku zote. Ukiacha mema, adui atafanyaje?
Atakufuatia.
Atakufuatia. Haleluya.
Amen.
Ehe, akasema Wamejifanyia wakuu, lakini nalikuwa sina habari. Kwa fedha yao na dhahabu yao wamejifanyizia sanamu, kusudi wakataliwe mbali. Unaona walichokifanya? Wakamkataa Bwana kwa sababu wana uwezo, kwa sababu wana fedha, wakajichagulia wakuu wasimame juu yao, wakajichagulia wafalme wasimame juu yao, na hapo hapo fedha yao na dhahabu yao wakaenda kutengeneza nini? Sanamu ambayo ni chukizo kwa nani?
Kwa Bwana.
Kwa usifanye kitu, usikisimamishe kitu ambacho hicho kitakuwa kwa Bwana ni nini? Ni chukizo.
Amina.
Lazima tumfanye Bwana afurahi na sisi, afurahi na wewe.
Amen.
Na ni ukweli nikwambie hivi, watu wote duniani wanaomba au wanaimba au wanasali au wanatoa sadaka. Amen.
Amina.
Lakini sadaka anayoipenda ni ya yule mwenye haki wake. Maombi anayokubali ni ya yule mwenye haki wake. Sala anazikubali ni ya yule mwenye haki wake.
Wake.
Amen.
Amina.
Wewe upende Bwana akubali sala yako?
Napenda.
Upende Bwana akubali maombi yako?
Napenda.
Upende Bwana akubali ibada yako?
Napenda.
Eh? Upendi?
Napenda.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Sasa wapi umemezwa? Simama. Simama. Wapi umemezwa? Wapi umemezwa? Wapi umemezwa? Yona alikimbia uso wa Bwana, lakini Bwana akawa amefanyaje? Anamfuatilia. Haleluya.
Amina.
Amemfuatilia, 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 amemfuatilia. Na kilichomfanya Yona akimbie uso wa Bwana, alikuwa na hela, alikuwa ana nauli, fedha. Akasema sasa hapa inabidi nikimbie Tarshishi, si ninayo nauli. Sawa, wewe unalipa nauli, lakini Bwana hana nauli. Hana nauli. Haleluya.
Amen.
Yeye anapita juu. Yeye ni roho.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Basi Yona anakimbia, kumbe anakimbia, Bwana afanyaje?
Anamfuata.
Bwana anamfuatilia. Ameingia kwenye merikebu, kwenye meli, kwenye usafiri, anakimbia. Si ndio? Anakimbia, kumbe Bwana afanyaje? Anamfuatilia. Sasa Bwana akamwambia, wewe unakimbia, unategemea merikebu. Akaleta upepo. Upepo, merikebu ikatupa vitu vyao vyote, akasababisha merikebu ikatupa vitu vyote wapi? Baharini. Ni kweli wewe na mimi, kama wewe ni mcha Mungu, haleluya, kama humchi Mungu ipasavyo, utasababisha jamaa zako, ndugu zako watapoteza vitu vingi kwa ajili yako.
Amina.
Unajua sababu yake? Maana adui atakufanyaje? Atakufuatia, ataharibu maisha yako. Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Sasa ndugu watasimama ili wakusaidie kuyasevu nini? Maisha yako. Watapoteza vitu vingi. Usisababishe watu wengine wapoteze, bali wewe ufanyike baraka kwao.
Amina.
Amen.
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 Wewe ufanyike baraka Peleka maombi kwao, peleka nguvu za Mungu kwao, peleka imani kwao, peleka mema kwao.
Kwao. Kwao.
Amen.
Amina.
Yona kilichofika mwishoni, kwa kuwa Mungu ni mtu wake anamtaka, wakaambiwa ili muwe salama nitoseni kwenye bahari. Akatoswa Yona kwenye nini?
Kwenye bahari.
Samaki akaja akafanyaje?
Akammeza.
Haleluya.
Amina.
Sasa akiwa ndani ya samaki, ndio maneno haya utayasema wewe.
Ukiwa umesimama, akasema hivi akiwa tumboni mwa samaki. Yona 2 mstari wa 3.